Labda nikupongezeni kwa uwepo wenu kwa siku ya leo. Matarajio yangu yalikuwa ni wengi zaidi, lakini leo umepungua kidogo. Haina shida, tutafahamishana, lakini sisi tutakuwa mabalozi wazuri kwa wale wengine ambao wapo. Kwa hiyo ni juu yako katibu kuchukua haya mafunzo ambayo tutaenda nayo. Tunapokwenda kule, mara nyingi wanakuweko manaibu masheha wengi sana pamoja na wale wajumbe. Najua leo wajumbe wana kazi nzito huko. Basi kakuhusiana namna ya kuishusha, sababu wao ndio wataenda kuisimamia hiyo show yenyewe. Lakini hata hivyo tuseme kwamba sisi ndo wadau wa taka tulioitana siku ya leo, wadau wa taka. Sasa tumekuja na funzo moja dogo sana, lakini litakuwa ni zuri, ambalo litaenda kurahisisha kazi yetu ya ubebaji wa taka, lakini itakuwa ni taka yenye manufaa. Leo tumekuja kufahamishana au kufundishana juu ya namna ya kufanya ubaguaji katika taka zetu, ubaguaji wa taka, yani kwa lugha ya Kiingereza tunasema sorting. Tunaposema maana ya sorting au maana ya ubaguaji wa taka, kila aina ya taka kuiziweka katika kundi lake. Tufahamu ya kwamba wenzetu huko duniani, nchi zilizoendelea zaidi, wao moja kwa moja wanafanya sorting katika majumba. Sisi bado, sisi tumekuwa tunazichukua taka tunazichanganya kwa wakati mmoja, jambo ambalo zinapelekea kwenu nyinyi wabebaji kuwa ngumu, lakini sisi baraza la manispaa pia tunapata tabu, lakini pia serikali nayo inapata tabu. Tunaona tumejengewa jaa moja kubwa sana Kibele, lakini kinyume na matarajio yake jaa lile sasa limekuwa top, limejaa. Sasa tutakuwa tuna majaa kama yale ya Kibele mangapi tayari kwa muda gani? Manake bado tunatakiwa tufikirie njia mbadala ya kwenda kuzitengeneza taka ili taka ziwe kwanza fursa, lakini pia zisende kutuathiri sisi wenyewe. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo tunazungumzia hapa, tunazungumzia utajirisho, neno utajirisho, tunazungumzia neno la faida katika taka. Natumai mnasikia taka ina faida, lakini mbebaji unaobeba unasema naumia tu, sijaiona faida. Sasa leo tukasema kwamba kwa shehia ya Mwera tuje kukutana na nyinyi makundi maalumu ya vijana ambao mmepewa kazi hii na baraza ya kubeba taka kuziweka katika zile pointi zetu, na sisi kuja kuzichukua ili kuja kukuongezeni kipato cha ziada. Mkumbuke katika taka, yani taka zile mna makundi mbalimbali ya taka. Kwa mfano mna kundi la plastiki. Leo plastiki ni fedha nyingi sana. Pole. Leo plastiki ni fedha nyingi sana. Leo boksi ni fedha. Leo aina zote za plastiki ni fedha. Leo vibati ni fedha. Chuma ni fedha na viozo ni fedha. Taka inobakia maana itabakia taka kidogo, nayo kwa huku nimejaribu kupita katika majaa madogo madogo, nimeangalia itabakia ni Pampers peke yake. Lakini haya makundi yote yaliyobakia ni fedha.
Kwanza tunashukuru kwa somo ambalo tumelipata kwa Mwalimu Ali. Haya mambo ya taka ilikuwa hatuyajui, tunaanzaje, tunafanya vipi. Kwa hiyo leo tumefaidika na mengi sana ambayo tumepata kuambiwa hapa na mwalimu kwamba uzito wa taka tunasababisha na sisi wenyewe ubebaji, kwamba hatujui nini tufanye ili kwamba tuweze kufanya kazi vizuri. Leo alhamdulillah, kumbe kila unavyolala unavyoamka sivyo. Waweza kulala maskini ukaamka tajiri. Leo kwa elimu ambayo tumeipata tumefaidika sana, na endapo kama kweli tutakuwa ni wafanyakazi kidhati, basi itakuwa upo uwezekano mkubwa tu wa kumshinda mfanyakazi wa serikali, kwa sababu tayari tushajua kwamba faida ya taka iko vipi. Lakini vile vile tungeomba wa viongozi wetu ambao wanatusimamia Hiki kipindi kwetu ni kigumu kwa kweli, vitendea kazi hususa, kwa mfano tunafanya kazi wakati kwamba tutakuwa ni lazima tuwe na Pampers pamoja na maski, ambazo vitu hivi vitatufanya sisi wafanyakazi tufanye kazi vizuri tu.
Vile vile natoa wito kwa wenzangu mpaka kwa majirani ambao watakuwa wanakusanya hizo taka. Vijana waliposikia mambo ya ubebaji taka walijua ni kitu pengine au uchafu au vipi, lakini kwa mujibu wa elimu tuliyoipata leo itabidi na sisi tukawahamasishe wenzetu kuhusiana na swala hili la taka, kwa sababu taka hizi sisi tutaondoa, itakuwa tutafanya usafi katika maeneo yetu.